Mgombea nafasi yake ana majukumu yake na wakala na majukumu yake. Msiyachanganye hayo majukumu. Mtu yoyote ambaye kati ya hao mawakala hata saini fomu ya matokeo, hayawezi kubatilishwa hayo matokeo. Ni matokeo halali. Na ili yawe halali ni ya msimamizi, muhuri wake na signature yake ndio matokeo halali. Nyinyi wote hamruhusiwi kutangaza matokeo. Anayeruhusiwa kutangaza matokeo ni msimamizi msaidizi ngazi ya kata, msimamizi wa jimbo au msimamizi msaidizi ngazi ya jimbo au mkurugenzi wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi au mwenyekiti wake. Wajibu wako ni kujumlisha zile kura na kuziandika kwenye fomu husika. Leo kuna orodha ya wapiga kura ambayo imesainiwa na mkurugenzi wa Tume ya Uchaguzi. Hiyo orodha ndio orodha halali. Asije akakuletea mtu orodha aliyotoa kabatini kwake. Naomba tuwe very smart. Sitegemei kwenye kundi hili nikamuondoa hata mtu mmoja kwa dosari yoyote. Lakini tuwe wavumilivu kwenye vituo vyetu. Watu wanaweza kuja na lugha za kejeli, za matusi, za kudhihaki na zile zisizokuwa na utu. Fuata utaratibu. Mwambie askari huyu amevunja taratibu, naomba muweke sehemu salama.